Endelee kusubscribe, kucomment, kutoa maoni yako unaruhusiwa, lakini maoni mbaya potofu usitoe. Okay, bila shaka Ufaransa jijini Paris kumefanyika na sherehe ya wachezaji bora wa kila mwaka huwa kunafanyikanga Ballon d'Or, na aliyeibukia mshindi alikuwa ni Rodri, mzaliwa wa Spain, Mspanishi, akawa anachezea ligi ya mabingwa ya Premier League jijini England, ligi ya mabingwa ya Manchester City, na imesemekana ama hakuna mtu yoyote alikuwa anatarajia kwamba Rodri angeibukia kuwa yeye ndo mshindi wa mwaka wa Ballon d'Or, na kila mtu alikuwa naangalia, macho yake ilikuwa inaangalia Vinicius Junior ama Lamine Yamal, huyu kijana mdogo hivi mwenye Mspanishi anachezea Barcelona. Watu wengi walikuwa wanatazamia hiyo kati ya wachezaji bora wenye wangeibukia na hiyo Ballon d'Or, mmoja alikuwa Vinicius Junior, wengine walikuwa wanatazamia Kylian Mbappe, wengine walikuwa wanatazamia Jude Bellingham, wengine walikuwa wanatazamia Lamine Yamal ambaye anachezea Barcelona. Lakini imekuwa ni sintofahamu kwa kila mtu alikuwa anatazamia macho kati ya maplayer Vinicius, Mbappe, Bellingham, Lamine Yamal, lakini imeshtua watu wengi ikiwemo mashabiki tofauti tofauti, yani wameshtuka, wameshangazwa na kilichotokea, yani watu hawakuwa wanaamini kabisa ya kwamba Rodri ataweza ibukia kuwa yeye ndo mshindi bora wa Ballon d'Or, lakini ndio hivyo. So kama Cristiano Ronaldo yeye kwa mujibu wake, na aliwahi sema na kasema ya kwamba yeye hafuatiliangi sherehe za Ballon d'Or, akasema kuna ubaguzi, Ballon d'Or hazinanga ukweli, yani kuna kuanga na ile uongo, kunakuwa na ile uongo. Lakini kwa hivyo ukiangalia Cristiano Ronaldo na Messi enzi zao wakiwa wanachezea hizi klabu za mabingwa za Champions League, Real Madrid, Messi alikuwa akiwa anachezea Barcelona, kulikuwa na ule upinzani mkali, lakini Ronaldo aliibukia. Ronaldo alidhika kuna Ballon d'Or kama ngapi? Kama mbili kama sikosei, lakini Messi ako na more than Messi ako na Ballon d'Or sita, lakini kwa mujibu ama ukilingana na venye mtazamo wa mashabiki wa football walikuwa wameangazia kwamba Vinicius Junior angeibukia kuwa mshindi bora wa mwaka wa Ballon d'Or, lakini imeshtua watu wengi. So mimi kitu najua ama kitu naona, najua ma reporters au wanahabari wanafanyanga kitu inaitwa analysis, wanachambua kama huyo Rodri anachezea Manchester City huko Uingereza na ni mzaliwa wa Spani, ni Mspanishi, anachezea timu ya Spain na tunajua ameshinda hii kikombe cha Europe, amekutana na Spain, imekutana na Germany ya wakaibukia ushindi wa, I think walienda na ushindi wa wao ndio walishinda Germany, waliibukia na ushindi na nakumbuka pia Argentina wao ndo waliibukia ushindi ya Copa America, lakini Spain pia waliibukia na wao ndo waliweza kushinda Germany hii kikombe ya Europe. Okay, na Rodri kweli kweli, wacha tuseme tu kweli, Rodri amekuwa ni mtu ameshinda Hizi Champions League akiwa Manchester City amechukua chukua, lakini sijui wameangalia vigezo gani ikampelekea kuwa mchezaji bora wa mwaka kushinda Ballon d'Or, na watu wengi kweli yani hawajafurahishwa na hayo matokeo haswa. Ukiangalia Kylian Mbappe mwaka wa 2018 wakati World Cup inachezea Urusi, Kylian Mbappe alishinda World Cup. Ufaransa ndio alishinda World Cup wakiwa Urusi. World Cup ilikuwa inafanyika Urusi, walishinda. Na hii World Cup ya 2020, 2023 ilifanyika 2022, 2023 ilifanyika Qatar, na tunajua ama watu wengi ama wanajua, tunajua fainali France ilikutana na Argentina na Messi yeye alikuwa ni kipaumbele, watu wengi walikuwa wanamtazamia huko Argentina anaweza shinda World Cup, na pia upande wa Ufaransa watu wengi walikuwa wanaangazia Kylian Mbappe anaweza enda na hiyo kikombe ya World Cup kulingana na miaka iliyopita World Cup wakati nafanyika Urusi, Mbappe alishinda kikombe ya World Cup mwaka wa 2018. Watu wakawa wanaona huenda Kylian Mbappe anaweza shinda Messi na akaibukia kikombe, na tulikuwa tunaona ama tunajua Kylian Mbappe na Messi wamechezea timu moja ya PSG. Sasa wakakutana tena World Cup na Messi akaenda na kikombe. Kweli kulikuwa na huzuni, lakini inashangaza kwa nini Messi I mean, kwa nini Mbappe alifika final ya 20 ya World Cup ya 2022, tukienda 2023 hakupewa hiyo Ballon d'Or. Lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini Rodri apewe hiyo Ballon d'Or. So sijui ni vigezo gani wameangalia, lakini kwa mujibu wa watu ama maoni ya watu venye wanasema Vinicius Junior alistahili kuenda na hiyo Ballon d'Or. Ukiangalia amevunja rekodi, amechukua World Cup, sorry, amechukua Champions League na amechukua La Liga, amechukua kikombe ingine wamechukulia huko Saudi Arabia. Amini sikumbuki jina, lakini kuna kikombe wamechukulia huko Saudi Arabia. Na Vinicius Junior amekuwa akiperform, amecheza vizuri. Kwa hivyo watu wengi imewashtua mashabiki, wachezaji wenzake wameshtuka sana kitendo kilichofanyika siku ya Ballon d'Or huko jijini Ufaransa. Na pia kuna watu wengi walikuwa wanatazamia Haaland huyu anachezea Manchester City angeweza kuwa chaguo bora wa Ballon d'Or. Pia ukiangalia last season alichukua champe na amechukua ligi ya kwa Manchester City, amechukua last season alichukua FA, last season alichukua Community Shield. Lakini kwa nini hizo zote zenye amechukua wasiziunganishe na hii season? Pia ni mtu amecheza vizuri, Haaland ameform, ni yeye alikuwa ni top scorer, ukimtoa Ronaldo yeye alikuwa ni top scorer, lakini imeshtua watu wengi, kwa nini Rodri yeye ndo apewe? Kwa hivyo labda wanahabari wamefanya analysis, wamefanya uchambuzi, wakaona yeye ndo anastahili na kuchukua hiyo Ballon d'Or. Lakini kitu ingine kama habari mbaya yenye ilifikia mashabiki wa Real Madrid kwa ujumla, Real Madrid walipokea habari kutoka kwa Ballon d'Or, wakaambiwa Vinicius Junior yeye hayuko katika kipengele cha washindani wa Ballon d'Or.
Na walipopata hiyo taarifa kocha wa Real Madrid Ancelotti yeye hakuenda kuhudhuria hiyo sherehe ya Ballon d'Or. Hata maplayer wote wa Real Madrid hawakuenda kuhudhuria. Kwa hivyo hawangeenda kuhudhuria kwa sababu mtu mwenye wangesindikiza aende kuchukua hiyo Ballon d'Or alikuwa ni Vinicius Junior, either Haaland, either Jude Bellingham ama Kylian Mbappe. Lakini kati ya maplayer watatu hakuna hata mmoja aliweza kuwekwa kwa hiyo kipengele cha mchezaji bora wa mwaka na akapewa Ballon d'Or. Ndio maana Real Madrid haikujihusisha na hiyo sherehe. Lakini Vinicius Junior yeye amesema kwamba yeye hatashtuka na kilichotokea, yeye atapambana, atapambania maisha na miaka 10 mbele yake anasema atafanya maajabu na kila kitu kitakwenda vizuri. Anaamini na anajiamini, so let's wait, tungoje tuone kitu gani atakachobadilisha baada ya kukosa hiyo Ballon d'Or ya mwaka huu. Kweli kweli imeuma na imeumiza watu wengi, lakini bali na hayo yeye amesema atafocus hata give up na kila kitu kitakwenda vizuri.